Leo benki ya NMB tumeizindua sasa rasmi kabisa ile kampeni yetu ya Teleza Kidijitali, kwa maana sasa ya kuja mtaani, kuja wateja wetu walipo, kuwaeleza hasa hii kampeni maana yake ni nini. Lakini mimi mwenyewe binafsi nimekuja leo na timu nzima, tumekuja kuungana na wenzetu wa tawi la hapa Tandika, tumetembelea wateja kadhaa, lakini lengo kubwa hasa la kampeni hii ni nini? Kwanza tunataka kuhakikisha kwamba tunawaingiza Watanzania wengi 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 wote kwenye sekta rasmi ya kibenki ama sekta ya kifedha. Hii sasa wakishaingia itaweza hasa kuwasaidia kwanza kuhakikisha kwamba wakishaingia kwenye sekta rasmi ya kibenki, kuhakikisha kwamba sasa wataweza kufaidika na zile huduma mbalimbali ambazo sisi kama benki tunazitoa. Ya kwanza kabisa ambayo tumekuja nayo hapa sasa ni hii mikopo ya kidijitali ambayo tumeiita Mshiko Fasta. Mtu ukishaingia ukafungua akaunti, tunaweza tukaanza sasa tukakupa mikopo hii ya kidijitali ambayo wewe mwenyewe unaingia kwenye simu yako unapata mikopo. Lakini pia tumekuja na suluhisho la lipa namba. Tunakupa lipa namba ambayo itakuwezesha wewe kama mfanyabiashara kuweza wateja wako kulipa kwa lipa namba. Na hii pia itaweza tu kukusaidia sisi kama benki kuweza kujua historia yako. Hiyo pia itakuwa ni faida kwako kwa sababu tutaweza kukupa mikopo hapo baadaye. Lakini tumekuja na NMB Pesa Wakala. Jamani, NMB Pesa Wakala unatumia tu simu yako ya mkononi unakuwa wakala wa benki ya NMB. Rahisi kabisa. Hii yote ni katika juhudi zetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaingiza wateja na Watanzania wengi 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 kwenye sekta rasmi ya kibenki. Kwa hiyo NMB Pesa Wakala, lipa namba, mikopo kidijitali tumekuja nayo na tunaiuza na tuna imani kwamba itaenda kuleta masuluhisho kwa Watanzania na wengi wataingia na kufaidika na benki ya NMB. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote, lakini pia kuwahakikishia tu kwamba tulivyoanza hii kampeni tunaenda nchi nzima, na kwa hiyo tutafika kila mahali kuhakikisha kwamba tunawafungulia akaunti, tunaweza baada ya kuingia mmeshafungua akaunti, tunaweza kuwaingiza mkaanza kupata mikopo, lakini mkafanya biashara kwa kupata NMB wakala, na ukaweza pia kupata biashara kwa kuhakikisha kwamba wateja wako wanalipa kwa kutumia lipa namba. Niwakaribishe sana, asanteni sana.
Leo tunahamasisha wateja wetu wa eneo hili la Tandika na maeneo mengine kwamba anaweza kufungua akaunti yake ya NMB na kuna faida ambazo atazipata. Faida moja ambayo ni kubwa ni kwamba mteja akishafungua account anaweza kupata kitu tunaita mshiko fasta au mkopo kwa lugha rahisi sana. Kwa hiyo ukifungua akaunti yako ukaanza kuitumia, uwezekano mkubwa wa kupata akaunti bila kutumia dhamana au bila kuwa na masharti makubwa sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kuhamasisha wateja wetu wafungue akaunti kwenye benki yetu ya NMB, na lengo ili apate hizo benefit au hizo faida ambazo nimezisema. Moja kubwa ni hii ya kupata mkopo ambao tunaita mshiko fasta. Lakini pia ukiwa na akaunti yako ya NMB unaweza kupata, unaweza kuweka au unaweza kuweka pesa kwa kutumia wakala wa NMB ambaye sasa hivi tunamuita NMB Pesa. Kwa hiyo ukimwona wakala yoyote wa NMB ukiwa na kadi yako ambayo umefungua akaunti ya kwenye benki yetu ya NMB, unaweza kuhudumiwa na wakala yoyote utakayemuona kwenye eneo lolote ambalo atakuwepo. Tuna mawakala wengi wa kutosha hapa Dar es Salaam na maeneo mengine. Na kingine, unaweza kufanya manunuzi au kulipa kwa kutumia QR code ambayo tunaita lipa mkononi. Kwa kutumia kadi yako au kwa sababu na akaunti yako ya benki ya NMB, unaweza kutumia kwa kulipa au kununua kwa kutumia lipa mkononi au zamani tulikuwa tunaita QR code. Mkopo fasta ni mkopo ambao kwenye mikopo mingine lazima uwe na dhamana na kuna kulipa riba na nini. Mkopo huu hauna riba kwa maana ya gharama za riba, lakini pia hauna kuleta dhamana na usumbufu mwingine ambao uko kwenye taratibu za mikopo ya kawaida. Kwa hiyo hii ni mikopo rahisi sana. Cha muhimu, tunawasisitiza Watanzania popote walipo watafute benki ya NMB wafungue account ili wapate faida hii ya mikopo fasta na faida nyingine ambazo nimezisema.